Naam, mtazamaji wa Uvinza FM Online, hii ni shule ya msingi Chakuru iliyopo kata ya Chakuru katika kijiji cha Chakuru, wilaya ya Uvinza, mkoani Kigoma. Kama ambavyo unaiona, inakabiliwa na uchakavu wa miundombinu kama vile madarasa, upungufu wa walimu, madawati pamoja na vifaa vingine vya kujifunzia. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kushare na kulike taarifa zetu mbalimbali. Na usisahau mtazamaji kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X.
Maraba, hamjambo? Mnaendeleaje? Vizuri. Poleni na hongereni kwa kusoma. Haya, kaeni, asanteni. Mambo yanaendaje? Mnasoma vizuri? Mko darasa la ngapi nyie? Darasa la 4. Aha. Kama ambavyo unaona mtazamaji, ni upungufu wa madawati. Ona namna ambavyo wanafunzi wameketi chini. Hali ilivyo. Hali sio nzuri kwa kweli, inasikitisha sana. Ona kwa upande wa kwangu ninavyoona ambavyo nimefanikiwa kufika hapa katika shule hii ya Chakuru. Na hili ni darasa la 4, shule ya msingi Chakuru. Mbele ya kama ambavyo unaona kuna mzazi, lakini pia ni mwalimu mkuu ambaye unamuona hapa mbele. Hali sio shwari, na kama ambavyo unajua kabisa hizi mvua zinavyoendelea kunyesha ni mvua za El Nino. Unaona darasa madirisha yake, hali ilivyo paa, hali iko hivyo. Mimi Teresia Damas nimeweza kufika hapa, mtangazaji kutokea Radio Uvinza FM, baada ya kuona hali sio nzuri nikaamua kufika mwenyewe kuja kujionea hali iko vipi. Mambo, naitwa nani?
Naitwa Edina Vincent.
Unazungumzaje mazingira ambayo unasomea darasani hapa?
Mazingira haya kwa kweli sio mazingira mazuri.
Unaishauri nini labda serikali, unaiombaje serikali ikusaidie kuhusiana na madawati, lakini darasa kukarabati?
Naishauri serikali watujengee madarasa na madawati watuongezee.
Mambo, habari? Uko darasa la ngapi vile? Unasoma kwa raha? Darasa unaonaje serikali kusaidie nini? Jenge madarasa. Toa basi sauti. Halo? Nani mwingine ambaye ataweza kuzungumza vizuri kabisa? Okay. Haya. Sawa. Habari?
Salamu, shikamoo.
Maraba. Unaitwa nani vile? Simama.
Mzumi Samuel.
Unaitwa nani?
Mzumi Samuel.
Niambie, unaisoma darasa la ngapi?
La nne.
Unaonaje mazingira ya shule yenu?
Kweli mazingira menyewe sio mazuri.
Angalia basi kamera. Naam?
Mazingira kweli sio, hayapendezi.
Hayapendezi.
Ndio.
Unaiombaje serikali labda iweze kusaidia shule yenu ya Chakuru?
Kusaidia upungufu wa madawati na majengo menyewe hayatoshi.
Mnakaa kwa tabu, sio?
Ndio.
Haya, asante.
Haya.
Na wewe unaitwa nani? Alikuwa amesimama hapa ni nani? Haya, haya, angalia huku. Niambie unaitwa nani?
Naitwa Nyankuru Kudula.
Toa sauti. Maraba. Unaitwa nani?
Nyankuru Kudula.
Darasa la ngapi vile?
La nne.
Ehe, unasemaje kwa upande wako labda kwa mazingira ambayo mnasoma?
Bora watuongezee madarasa pia na madawati.
Ndio kilio chenu kikubwa, sio?
Ndio.
Haya, asante. Mwingine? Hapa ambapo unaona kabisa wamekaa chini. Ehe, unaitwa nani? Kaa vile vile ulivyokuwa umekaa, ehe.
Naitwa Rajabu Jafar Kundani.
Nani?
Rajabu Jafar.
Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Ehe, unaiomba serikali ifanye nini?
Kwangu mimi mazingira sio mazuri, lakini walimu wanajitahidi sana kufundisha, lakini upungufu wa madawati na darasa jinsi ilivyo, sio mazingira sio mazuri.
Haya, asante. Ona mtazamaji namna mtoto amekaa chini, mwanafunzi huyu darasa la 4. Na tunatarajiwa kusonga mbele kielimu. Unaitwa nani? Toa sauti, unaitwa nani? Unasoma darasa la 4. Unasemaje kuhusiana na mazingira ambayo mnasoma? Mazingira hayapendezi, eh? Haya, asante sana. Haya, mimi niwashukuru sana watoto wazuri, niwatakie mchana mwema na masomo mema, sawa?
Wote mnasemaje kwa ujumla? Mazingira yanatakiwa yaweje? Toeni basi sauti. Ehe.
Tunahitaji madawati pia na majengo.
Hebu tusikie kwa sauti kubwa, sauti moja nataka kuisikia.
Tunahitaji madawati.
Na si nahitaji kusikia sauti nyingine. Na aya, hebu nizungumze na mwalimu mkuu hapa. Mwalimu mkuu, nimeona wanafunzi wakizungumza. Kwa upande wako unasemaje?
Kama walivyozungumza wao, ni sawa kabisa. Shule hii ina mapungufu hayo. Serikali ijaribu kuangalia miundombinu ya shule hii, ijaribu kuongeza majengo na samani kama madawati. Kama ulivyowaona wengine wanakaa chini, madawati hayatoshi. Majengo kama unavyoyaona ni chakavu sana, ambayo hayaendani na hali ya maisha ya sasa.
Aha. Na ushauri wako ni kwamba?
Hivyo ushauri kwamba serikali ijaribu kuangalia swala hili.
Ndio.
Ijaribu kuangalia swala hili kwa kweli, kwa shule hii imesahaulika sana. Imesahaulika kwa mambo hayo. Jaribu kuiangalia sana shule hii. Majengo ukiangalia ni chakavu yote, madarasa yote ni chakavu. Hakuna hata jengo moja unaweza kusema hili angalau hili. No, yote ni chakavu. Madawati hayatoshi kabisa, ni machache sana. Wengi wanakaa chini.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeona, nimekuja katika shule hii ya Chakuru, shule ya msingi Chakuru. Nimetembelea mazingira sio rafiki. Naiomba serikali kama ambavyo picha zimeonekana hapo iweze kutusaidia, iweze kuisaidia shule hii madawati, lakini pia kukarabati maeneo. Jina langu ni Teresia Damasi, natokea Radio Uvinza FM.